Wasara kullu maana, na ikawa kila maana yadfa'u kulla wahidin siwahu, inaisukuma kila maana isokuwa yeye, inaitoa. Kila mmoja anataka kae yeye, hapatoshi. Kwa kila maana inaisukuma maana nyingine isokuwa yeye. La annahu shamala maanin kathira, si kwa sababu imekusanya maana nyingi, maana ni moja tu, lakini zinasongamana pale, kila mmoja anatafuta nafasi. Kwa hivyo sasa tunaitafuta maana gani hasa ambayo itakaa pale. Tumefahamiana? Kwa sababu lijimali, na sababu ya kuja na mambo ya jumla kama haya, ahadu thalathati umuri, moja ya mambo mangapi? Matatu. Na hapa linajitokeza lile tulolisema kule kwenye quru, ahadu thalathati umuri. Al-awwalu, ya kwanza, alishiraku baina maa adami alqarina, kuwa na utata pasina dalili yoyote ya kukuonesha kuwa hapa maana inayokusudiwa ni hii. Ni kama mimi na Amari hapa, alafu Amari akaniita shemegi na mimi nikamuita shemegi. Pana utata hapo, nani kachukua na nani, yani nani kaoa na nani dada yake kaolewa, mpaka ije dalili sasa ya kuonesha kwamba kumbe yeye kachukua dada yangu mimi. Ndio alichofanya Amari huyu, kalichukulia dada yangu. Kwa hivyo utata ni neno ambalo haliwezi kubainika maana yake mpaka tupate msemaji, unamkusudia nani au unakusudia nini. Kalafdhi almawali, kama tamko mawali, lipigie mstari ilo neno mawali. Wa inni khiftu almawali min warai wa kanat imraati aqira. Hawa mawali hapa kwa hapa atakutolea mfano mwingine, lakini neno hilo ndo mawali linakuwa tata hilo katika lugha ya Kiarabu. Fima law qala shakhsun, pale ambapo kama mtu atasema ausaitu thulutha mali, nimehusia thuluthi ya mali yangu, lil mawali, kwa mawali. Hawa mawali ni nani kwake? Kausia thuluthi moja wapewe. Hawa mawali ni nani kwake? Wakana lilmusi, na ikawa huyo aliyehusia ana mawalin a'launa ay mu'tiquna wa mawalin asfaluna ay mu'taquna, akawa ana mawali wa juu na mawali wa chini. Ngoja tuifafanue hii kidogo, sababu ngumu mfano wake alotoa. Zama zilizokuwa zina watumwa, mtu akimwacha huru mtumwa wake, yule mtumwa akimuona yule aliyemwacha huru anamuita maulaya, na yule naye aliyeacha huru akimuona mtumwa anamuita maulaya. Sasa ukiwaona tuwe kwa kuitana ile maulaya maulaya, wote mawali, hujui nani kamwacha huru mwenzake, kwa sababu jina ni lile lile moja. Sisi kwetu mfano huu si mzuri sana, kwa sababu kwanza ushapitwa na wakati, halafu pia haumo ndani ya mazingira yetu. Mfano wetu ni shemegi na mkwe. Mimi ningemwambia mzee bamkwe, nikishasema bamkwe maana yake itakuwa yeye ndo alionipa binti yake, kwa sababu ile ba inaweka heshima ya ubaba. Lakini ningemuita mkwe na akaniita mkwe, mnaweza mkaulizana nani kaoa mtoto wa mwenzake, ingawa kwa uzee wake huyu mtasema mimi ndo nimeoa mtoto wake na sio wewe kuoa mtoto wangu, siwezi kumpa kizee kama huyu. Lakini hayo ni mazingira tu yatakayokusaidieni, lakini neno mkwe lenyewe halijatosha kuainisha nani kaoa na nani katoa mtoto wake kuolewa. Na shemegi ndio hivyo hivyo, lina pande zote mbili. Na kwa wanawake lile neno wifi, wifi wanaitana wifi. Sasa wifi nani aliolewa na kaka wa nani? Sasa hilo ndio linakuwa neno namna hiyo, lazima zinasongamana maana mbili sasa katika neno moja. Sasa lazima msemaji akwambie. Ndio maana kule watu wengine watasa watu wa mashamba huko na vijijini, ukimwita mtu shemegi na ukakuta shemegi, unaulizana nani mkali? Mkali ni yule aliyeoa, mpole ni yule ambaye kaolewa dada yake, inabidi awe mpole tu, eh? Yule ndo anaweza kufoka, ndo mwenye nyumba, ndo kila kitu, eh? Lakini wasema shemegi mkali, shemegi mpole, lakini ni neno tata, huku linaleta maana na huku linaleta sasa maana zinasongamana, ya lazima tukatafute ipi inayokusudiwa, na yako mengi katika hayo. Yeye katolea mfano ule, fala yu'rafu almuradu, haijulikani muradi wake illa bibayani min almusi binafsi, mpaka bainishe yule anayehusia mwenyewe.
Kwa hivyo kwa mfano wa wasia, akifa mtu kabla hajafa akaandika wasia akasema thuluthi moja ya mali yangu wapewe shemegi zangu. Haya, na yeye kaoa anao shemegi zake, na yeye dada yake kaolewa anao shemegi zake. Sasa hapa wapewe shemegi zangu wepi? Waliomuolea dada yake au aliyewaolea dada yao? Umefahamu utata ulipo? Kwa sababu zile maana mbili zinasongamana. Au akaandika theluthi moja mali yangu wapewe wakwe zangu, alafu yeye kuna sehemu kaoa ana wakwe zake, na yeye watoto wake wameolewa vile vile ana wakwe zake, wakwe wa chini au wakwe wa juu. Lishakuwa nini hilo sasa? Maana zinasongamana. Sasa lazima atubainishie yeye mwenyewe kakusudia wepi mapema, asije akatutia kwenye mashaka. Vinginevyo tutatafuta mbinu sisi ya kulimaliza tatizo hilo, na utaona mbinu ya kumaliza tatizo namna hiyo ikiwa mwenyewe hajabainisha. Tumeelewana? Au ukisema jamani, chukueni nguo zangu za ndani mkazifue, alikuwa anavaa kanzu, kwa hivyo suruali itakuwa nguo ya nje au ya ndani? Ya ndani. Anavaa na chupi, itakuwa ya nje au ya ndani? Kavaa na kikoi siku moja. Sasa mkazifue, sisi atubainishie anazikusudia zipi, za ndani zile ambazo hawezi kutoka nazo nje, au za ndani zile ambazo zinavaliwa juu yake nguo nyingine. Kisha tuweka kwenye mujmali, maana zinasongamana, lazima sasa tutafute maana anayoikusu atubainishie. Tumefahamiana vizuri hapo? Fala yu'rafu almuradu minhu fa in mata, ikiwa atakufa, walam yubayyin maqsudahu, na akubainisha makusudio yake, batalat alwasiyatu inda alhanafiyya. Mahanafi wanaobatilisha wasia, wasema tutekelezi lolote kwa sababu mwenyewe hajatuambia akakusudia nani. Wanarudi kama hajasema kitu. Sheria haifanyi kazi kwa sababu imetutia kwenye utata na hajatoa tafsiri yeye mwe. Mahanafi wanasema batalat, piga mstari batalat kwa mahanafi. Lakini alladhina ambao la yujizuna, hawaruhusu istimal almushtaraki fi jamii maaniha, kuitumia mushtaraki katika maana zake zote. Neno tata halitumiki katika maana zake zote, kwa hivyo wanaacha kabisa kuitumia na wanasema wasia huo au amri hiyo ni batil, haifanyi kazi. Lakini inaonekana jamhur, yani Maliki, Shafi na Hanbali wataifanyia kazi, lakini kwa mbinu yake kama atakavyosema. Athani, jambo la pili, gharabatu lafdhi, ugeni wa neno fi lugha, katika lugha. Ndo yale ya kusema mpe kapuchino. Sasa katika msamiati wangu mimi kapuchino ulikuwa neno geni sana. Tumefahamiana? Au hawa watu vijana wengi hapa sema basi bwana we, kesho utakuja nyumbani na kupikia mchuzi wa pelele. Pelele? Sasa atajiuliza kwa sababu kwake ni msamiati mgeni huo pelele. Tumefahamiana? Na wao wenyewe wanayo maneno yao mageni mageni kila unapokwenda. Sasa unaweza ukaambiwa jambo hilo alafu likakupa tabu. Kwa mfano ukapelekwa Moshi ukaambiwa basi karibu tunapata kisusio. Kisusio. Wewe utaamini kususia maana yake kutoka kushiriki. Kumbe kisusio ni kitu kingine kabisa kule. Wengine wakaambiwa tu karibu mtori hapa, hajui mtori nini. Nafikiri mtoriro mboga. Mtori ni kitu kingine na mtoriro ni kitu kingine. Sasa msamiati ukishakuwa mgeni kwako, hilo nalo linakuwa ni tatizo. Tumefahamiana vizuri hapo? Au hawa wakiambiwa wengine, bwana basi leo tutakuwa na shughuli asubuhi, patakuwa na asali na manda. Manda atapata tabu mkate wa manda Ndo nini manda? Hawezi kujua. Na mikate ya kafara ile, kuna watu walipiga kafara wakaila mingi kwa ajili yangu. Twendeni. Gharabatu lafdhi fi lugha, ugeni wa tamko katika lugha. Mithlu kalimati, mfano katika neno alhalu la Kiarabu hili limetumika kwenye Qur'ani. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema innal insana khuliqa halua. Mtu mmoja alifanya haraka akasema binadamu kaumbwa kwa halua. Halua ni kitu chengine kabisa na halwa kitu chengine kabisa. Innal insana khuliqa halua, halua. Sasa hili neno si maarufu sana katika matumizi ya lugha, lakini Qur'ani imelitumia Na kuwakomoa watu ambao walikuwa makafiri wanajitapa, wanajua sana lugha. Wakaambia haya, tafsirini sasa, kama nyinyi wajuzi wa lugha, nendeni katika halua. Na mengi wamechekeshwa, wamepelekwa ovyo kwa kweli, wakafika mahala wakasalimu amri kwamba Qur'ani imewazidi kwenye lugha. Tutakuja kuona katika masomo yanayokuja katika mambo kama hayo insha Allah taala. Innal insana khuliqa halua, al-aya fa innahu gharibun, kwa nini ni geni, la yufhamu al-ma'na al-murad minhu, haifahamiki maana iliyokusudiwa katika neno hili, hata mpaka bayana Allah subhana, akalibainisha mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ndio alisema abainishe mwenyewe msemaji. Fa abanahu, akalibainisha biqaulihi, wa kauli yake, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Ikasema mwanadamu huyu ana papatiko, ile halua ni papatiko, ana kipapumi. Na hata ile unaona kutumia neno kipapumi wengine hawezi kuelewa kipapumi ni nini. Ndio ile papatiko, roho yake haitulii. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua, likimpata jambo la baya hulalamika. Wa idha massahu alkhairu manua, na ikimpata kheri hunyima, hampi mtu yoyote. Ameumbwa mwanadamu na papatiro, kipapatiko, yani hatulii, wahka mtupu. Idha massahu sharru jazua, likimpata baya hulalamika sana. Jazua faulio, mlalamishi. Likimpata baya huwa mlalamishi, analalamika tu. Lakini wa idha masahu alkhairu manua, na ikimpata kheri ananyima, hawapi watu wanakula peke yake, mroho mlafi. Huyo ndo halua. Kwa hivyo halua akatafsiriwa pale pale mbele, lakini kasema illa almusallina, kawavua. Kwa hivyo si wote, na inshallah Mwenyezi Mungu asituache katika tabia hiyo. Wa mithalu, na sura hiyo hapo Suratul Maarij ikaitizama. Wa mithalu kalimati alqari'a walhaqa, na mfano wa neno alqari'a na alhaqa, madda lazim kalimi muthaqqal, lazima ivute kwa urefu sana ile. Uchache ni haraka 8 na wanakwenda wengine mpaka 12, hasa wale watajwidi za kutia vidole kwenye masikio, ma DJ. Ile ni kama DJ, kwani DJ sina anaweka barabara na yule naye unakwenda nayo alha, madda kalimiyun muthaqqal, Inajulikana kwenye ahkami tajwidi, kama hujapita katafute mwalimu wa kufundisha. Wa mithlu kalimati alqari'a na alhaqa, haya maneno unaweza ukayatafsiri kwa sababu yamo kwenye lugha ya Kiarabu, lakini makusudio yake hasa nini? Ni alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, alafu mbele kalitafsiri yauma yakunu nasu, na kule alhaqa malhaqa, ndio yale yale, alafu mbele akalitafsiri. Kwa hivyo linatafsiriwa kwa maneno ya mbele, ndio unajua muradi wake anayekusudia kuyasema. Fa innahu lam yufham almuradu minha, kwani hili halijafahamika muradi wake, au minhuma minha, akasema hatta bayana alhaqu ta'ala dhalika, mpaka alipobainisha mwenyewe Mwenyezi Mungu jambo hilo. Wa anna almaqsuda biha, na kama maksudi yake ni yaumul qiyama, ile yauma yakumu nasu, yauma yakunu. Kwa hivyo inaonekana ni siku yake na lile ni jina la siku ya kiyama, lakini lingeachwa vile vile tu. Na ndio maana inakuwa karaha kubwa sana mtu kusoma aya zile alafu asifikie kwenye tafsiri, akasoma Allahu Akbar, akasoma alhamdu, akamaliza bismillahir rahmanir rahim, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, Allahu Akbar, akarukuu. Karaha kubwa, kwa sababu kaliacha jambo bila kulitafsiri. Aya za mbele ndo zinatafsiri alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa, Allahu Akbar, hapo akarukuu. Karaha kubwa kwa sababu hakutafsiri au aunganishe na zile za mbele zinazotoa tafsiri. Tumefahamiana vizuri hapo? Asija akachukua aya tatu zinatosha, hazijatosha zile kwa sababu hazijitegemei, zinataka tafsiri ya mbele mbele yake. Tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hivyo ikawa zimebainishwa. Athalithu, la tatu, an-naqlu, kunukuu, min al-ma'na al-lughawi, kutokana na maana ya kilugha, ila maana, kwenda katika maana istilahi ya kiistilahi shar'i ya kisheria. Lile neno lilikuwa na maana yake kwenye lugha, halafu likahama kwenye lugha likaja kwenye maana maalum ya kisheria. Sasa tutalifanyia kazi kama sheria inavyosema. Kama mfano neno kubaka. Neno kubaka katika Kiswahili Ni kuchukua kitu kwa nguvu na kwa ghafla, ndio kubaka. Na zamani sisi kwetu wala lilikuwa si neno kubwa sana. Mtu anaambiwa anabaka panzi, anabaka panzi, maana yake hivi pap pap, ndio kubaka. Lakini sasa hivi kisheria limetafsiriwa maanake ni nini sasa? Kumwingilia mwanamke kwa nguvu ndio kumbaka. Sasa lishakuwa na maana ya kisheria nyingine, sio ile ya kilugha tuliokuwa tumeizoea mwanzo. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo na humu yanatokea mambo kama hayo, linahama kutoka kwenye lugha linaingia kwenye sheria. Ka alfadhi salati wa zakati wa riba, kama matamko ya sala, zaka na riba, wa nahwi, na mfano wake, mimma, miongoni mwa ambayo nukila, yamehamishwa, mimaanahu lughawi, kutoka maana yake kilugha, wastumila, nukila wastumila fi maana, katika maana shar'i ya kisheria, la yudraku, haijulikani, min tariqi lugha, kwa njia ya lugha. Fajaati sunnatu nabawia, ukaja mwendo wa Mtume sallam, mubayyinata almuradi minha, ikibainisha makusudio yake. Neno sala katika lugha manake nini? Manake kuwasiliana au kuomba. Ndio maana unakuja mjadala pale, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, wasalie. Je, pale inakusudiwa sala ya maiti au inakusudiwa kuwaombea dua? Ukichukua kilugha waombee dua, ukichukua kiistilahi wasalie, wasalie sala ya maiti wanapokufa. Kwa hivyo panakuja mizozo, tuchukue maana ya lugha, tuchukue maana ya kisheria. Asaumu, kufunga, lughatan, katika lugha manake ni kuzuia tu. Kwa hivyo ukisema farasun saimun, farasi kafungwa, manake kafungwa kamba, yumo ndani ya zizi. Ndio hasa wanapotumia katika asili ya lugha. Lakini leo sasa ukisema nitafunga nikipata jambo fulani nitafunga, utafunga nini? Duka au utafunga mkanda? Nitafunga manake nitakaa bila kula kwa nia ya kuabudu tangu kuingia kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Sasa hiyo ni maana ya kisheria. Kwa hivyo ninaweza kuhama neno kutoka kwenye lugha likaja kwenye nini? Kwenye sheria. Wallahu aalam. Tufike hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.